Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuzaliwa na katika mwezi ambao kwamba ni wa Rabiul Awwal akawa ni mwenye kuondoka. Mwezi wa Rabiul Thani ni mwezi ambao kwamba kidogo ulikuwa na misukasuko ya baadhi ya watu, na ni miongoni ambao kwamba ni watu ambao kwamba walikuwa wanapendwa na umma ambao kwamba ni wa Kiislamu, na baadhi ya mambo ambao kwamba yalikuwa ni yenye kupatikana baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema Rabi' bin Hatham anasema kwamba akthiru dhikra hadha almaut fa innakum lam tadhkuru au fa innakum lam tadhuqu qablihi mithlahu, kwamba kithirisheni kutaja haya ambayo kwamba ni mauti, hakika nyinyi hamtakuwa ni kuonja kabla yake mauti mengine. Bimaana baada ya kuondokewa wakawa watu wana huzuni na ikawa hali katika ni hali ambayo kwamba ni nzito, bal katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba pia yalikuwa ni kuhusiwa, utaona kwamba anasema Ibn Mulaikata akieleza kwamba inna hadha almaut, hakika haya mauti kad afsada ala ahli naimi naimuhum, imekuwa ni yenye kuharibu wale watu ambao kwamba walikuwa na neema wakaharibuliwa na mauti hizo neema zao. Na baada ya kuharibuliwa katika hizo neema zao akasema faltamisu, akasema kwamba kuweni ni mwenye kuishi aishan la mauta fihi, kwamba mtakuwa ni mwenye kuishi mauti, yani tafuteni maisha ambayo kwamba hayana mauti ndani yake. Ina maana kwamba baada wamepata funzo na kupata kwamba kuna likubwa limekuwa ni mwenye kuondoka, anasema Ibn Mulaikata kwamba basi tafuteni maisha ambayo kwamba hayana mauti ndani yake. Ina maana kila Muislamu anapokuwa ni mwenye kuishi awe ataishi kwamba yeye atakuwa ni mwenye kufikiria kwamba mimi nitaondoka katika hali kama hii na nitakwenda katika hali nyingine, na hali nitakayokwenda ima itakuwa mambo ni mawili, ima itakuwa mtu ataenda katika hufratu min hufari niran, ataenda katika shimo katika mashimo ambayo kwamba ni ya motoni, ama pia vile vile atakwenda katika neema ambazo kwamba ni za janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna lingine ambalo kwamba ni la tatu katika hali kama hii. Sasa ikawa kwamba ilipofikia katika hali kama hii na hali ambayo kwamba inakuwa ni kudhihiri, mojawapo ya tokeo ambayo kwamba lilikuwa ni kuwapata Waislamu ni kuondokewa na Fatima Az-Zahra, alikuwa ni mwenye kuondokewa katika wakati kama huu. Bal katika huu mwaka ambao kwamba ni wa kwanza, mwaka ambao kwamba ni wa Hijiria, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaume ama na masahaba kadri yao ikiwa ni kadri ambayo kwamba ni ya 200 min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema yuriduna quraishan hatta balagha Bawat, wakiwa wanaelekea katika sehemu ambayo kwamba inaitwa sehemu ambayo kwamba ni ya Bawat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatoka na idadi ambayo kwamba ni ya watu ambao kwamba ni 200 akiwa anaelekea katika sehemu kama hii radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafika katika Bawat. Kisha baada ya katika hali kama hii wakawa wanakusudia kuwavamia wale ambao kwamba ni Makureishi. Baada ya Makureishi kusikia katika habari kama hii, wakawa ni wenye kutoroka katika sehemu kama ile, wataraku aghnaman, wakaacha mbuzi ambao kwamba ni wengi, ngamia ambao kwamba ni wengi. Arrasulu sallallahu alaihi wasallam katika hii idadi ambao kwamba pia ni ya hawa ambao kwamba walikuwa ni 2500. Mtume sallallahu alaihi wasallam idadi yake ni 200. Hawa ni zaidi ya idadi ambayo kwamba ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hofu ambayo kwamba walitiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ambayo kwamba walikuwa ni wenye kuishika dini ambayo kwamba ni ya Uislamu ikawa ni wenye kuwahofisha na wakawa ni wenye kutoroka, na hii ni katika neema na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.